Faidika na Mawaidha Online TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا Muhammad صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد, katika somo lililopita tuliona jinsi Ibn Hazm alivyozungumzia yalivyogawanyika mambo ambayo hayawezekani, na mwisho akaishia kwa kusema kwamba katika mambo ambayo hayawezekani ni muhalun mutlaq, na muhalun mutlaq ni kullu sualin aujaba ala dhati albari taghyira, ni kila suala ambalo litakuwa linalazimisha kupatikana mabadiliko katika dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na akatoa mifano kwamba kama kuuliza, je, Allah anaweza akawa mjinga au anaweza akawa anashindwa au anaweza akaumba aliyekuwa hana mwanzo, masala kama hayo. Kisha Sheikh Ahmad Al-Khalili akaendelea baada ya maneno haya ya Ibn Hazm akasema, wala raiba anna kulla aqilin yudriku anna wujuda sharikin lahu ta'ala au kaunahu walidan au mauluda kullu dhalika innama istahala li'annahu mimma yaqtadi taghyiran fi haqiqati al-ilahiyya allati tata'ala 'anil nawaqis wa tajillu 'anil musharaka. Na hakuna shaka yoyote ile kwamba kila mwenye akili anafahamu kupitia akili yake kwamba kuwa na mshirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, au Allah kuwa amezaa au kuwa amezaliwa, yote hayo ni katika mambo ambayo hayawezekani, kwa sababu mambo haya yanapelekea kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapungufu. Kwa nini azaliwe? Kwa nini awe na mtoto? Kwa nini awe na mshirika? Yote haya ukayatazama utakuta kwamba kuhitaji mshirika ni kutokana na mapungufu mtu alionayo. Hal kadhalika kuzaliwa ni kutokana na mapungufu, angekuwa si mpungufu asingezaliwa. Hal kadhalika kuzaa ni kutokana na mapungufu. Kwa hivyo yote haya hayawezekani kwa sababu yanapelekea mapungufu katika dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo imetakasika na kila upungufu, na dhati ambayo iko juu sana, haihitaji kabisa kabisa ushirika wa yeyote yule. Wa amma qawluhu ta'ala fasual an qudrati llahi ta'ala ala dhalik min al-as'ilati as-saqitati al-fasida allati la jawaba alaiha. Kwa hivyo kuuliza kwamba eti Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akajifanyia mshirika, anaweza akajifanyia mtoto, anaweza akajifanyia baba labda akawa amezaliwa, anaweza akajiua, na mfano wa masala kama hayo ni masala ambayo hayapo. Hilo si swala kabisa, na kama halipo ni kwamba halihitaji jawabu hata kidogo, kwa sababu hujauliza kitu. Kama lau saala, kama kwa mfano mtu akauliza hal yaqdiru Allahu ta'ala ala imatati nafsihi, je, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akajiua?
Au idhhabi dhatihi, je, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kujiondosha akawa hayupo? Au tabdili sifatihi, je, anaweza Allah kuibadilisha sifa zake? Haya yote ni masala ambayo hayapo, hayana haja ya kujibiwa, kwa sababu ni mambo ambayo hayawezekani. Kisha Shekhe akaendelea kwa kusema, wa amma qauluhu ta'ala law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadhnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Ama kauli yake Allah aliposema lau kama tungetaka kujifanyia mtoto au mke au mchezo wa namna yoyote ule, tungeufanya huku kwetu kama sisi ni wafanyaji. Wa qawluhu law arada Allahu an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha. Lau kama Allah angetaka kujifanyia mtoto angechagua atakaye katika alivyoviumba. Falaysa fihima ma yadullu ala taalluqi alqudrati biittikhadhihi lahwan au walada. Hapa hakuna hata dalili ndogo inayoonesha kwamba uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala umefungamana na suala la Allah subhanahu wa ta'ala kujifanyia mtoto au kujifanyia mke au mambo yoyote yanayotokana na shahwa. Wa innama ghayatu ma fihima bayanu imtina'i dhalika wa istihalatihi. Kilichopo katika aya hizi mbili ni kwamba aya hizi zimekuja kubainisha kutokuwezekana kwa suala hili. Idh law kana dhalika kama zaama almushrikun, kwa sababu kama lingekuwa suala hilo kama walivyodai washirikina, la lazima an yakuna bikhilafi ma yad'un, ingekuwa ni lazima liwe tofauti na madai yao. Qala Qutbul A'imma rahimahullahu ta'ala, amesema Qutbul A'imma katika kitabu chake, la yuqalu Allahu qadirun ala ittikhadhi as-sahibati wal waladi wa nahwi dhalika min sifati al-khalq. Haifai kusema kwamba Allah anaweza kujifanyia mtoto au kujifanyia rafiki kama mke au yoyote yule, au kusema jambo jingine lolote lisilokuwa haya, lakini katika mambo ambayo ni miongoni mwa sifa za viumbe, haifai kusema hivyo. Lianna ithbata alqudrati ala shay'i hukmun biimkanihi, kwa sababu kuthibitisha uwezo juu ya kitu fulani ni kuhukumu kwamba kitu kile kinawezekana. Ukithibitisha uwezo katika jambo fulani ni kwamba umetoa hukumu kwamba jambo lile linawezekana. Wala ghairu qadir, wala haisemwi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kujifanyia mtoto au kujifanyia mke, liannahu ibaratun ala alajzi, kwa sababu kusema hivyo maelezo hayo yanafahamisha kwamba huyu ameshindwa. Wallahu munazzahun anhu, na Allah ametakasika na kushindwa. Kuweka wazi hapa ni kurudi nyuma katika masomo yaliyopita kwamba sifa ya uwezo ni sifa ambayo haiingii katika mambo ya wajib na haiingii katika mambo yasiyowezekana. Kwa hivyo haijashindwa. Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika na kushindwa, na sifa yake hii ya uwezo kuto kujifanyia mtoto au kujiua au kuwa mjinga au kujitafutia mke si kushindwa kwa sifa ya uwezo, bali ni kwa sababu uwezo si kazi yake kufanya mambo haya. Ingekuwa ni kazi yake ungeshindwa, lakini si kazi yake, kwa sababu ni mambo ambayo hayawezekani kabisa kabisa, haiwezekani. Na uwezo unazungumzia jambo ambalo linalowezekana kuwa au linalowezekana kutokuwa. Haya hayawezekani kuwa wala hayawezekani kutokuwa. Ndio kama tulivyosema kazi ya jicho. Kazi ya jicho ni kuona, lakini je, unaweza ukalituma jicho Likakuchukulia kitu, kama unavyomtuma binadamu, kanichukulie kiti, ulitoe jicho, kanichukulie kiti. Kwa hivyo kuto kuweza jicho kukuletea kiti si kushindwa, kwa sababu si kazi yake. Ingekuwa limeshindwa kuona tungesema jicho limeshindwa. Hali kadhalika mwili wa binadamu, mwili wa binadamu ni mwili kamili, umekamilika, lakini mwili kama mwili hauoni. Kinachoona ni kiungo kimoja tu katika mwili, jicho. Kwa hivyo huu mwili wote huwezi kuutuma mkono utazame pahala ukaona, wala huwezi kukituma kiganja kitazame pahala kikaona, wala huwezi kukituma kichwa kiangalie pahala kikaweza kuona. Kwa hivyo kushindwa kwa viungo hivi kuona si kushindwa, ni kwa sababu si kazi zake. Kwa hivyo haifai kusema Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kujifanyia mtoto, kwa sababu anasema shekhe, ithbatu alqudrati ala shay'i hukmun biimkanihi, kuthibitisha kuwezekana kwa kitu, kuthibitisha uwezo juu ya kitu ni kuhukumu kwamba kitu kile kinawezekana na hakiwezekani. Wala ghairu qadir, wala hatusemi kwamba hawezi, liannahu ibaratun ala alajz, kwa sababu kusema hawezi ni kwamba anashindwa. Wallahu munazzahun anhu, na Allah ametakasika na kushindwa. Insha Allah leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika somo lijalo. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.